So guys, hii ni aibu kubwa sana. Mi niseme tu ya kwamba hii ni aibu kubwa sana ambayo jamii nzima ya Kiislamu imeweza kupata, ama niseme zile nchi ambazo zina nguvu, ambazo zinaaminika ya kwamba ndio ziko na nguvu ya dola, alafu pia still vile vile pia ni nchi ambazo ziko na jamii, yani asilimia kubwa ya Kiislamu, ndio nchi ambazo zimeaibika hapa. Yani you can just imagine ya kwamba kuna nchi nyingine ya uzunguni, nchi ya uzunguni ndio inakuja ina demonstrate, ndio wanafanya maandamano, yani wanakataa ile hali halisi ambayo ipo ndani ya Israeli. Lakini nchi zile ambazo ni za Waislamu ama zile nchi ambazo zinafahamika ya kwamba ziko na nguvu ya dola nzito vizuri zaidi, ambao wana support Uislamu kwa ukubwa zaidi, ndio nchi ambazo zimenyamaza, wakiangalia wenzao wakiteswa, wakiuliwa. Hao wamenyamaza, they are very okay, hawa criticize chochote, hawasemi mnachokifanya sivyo, they are just okay, they are just like that. Nazungumzia nini? Luxembourg. Imagine kuna hii nchi, kuna nchi ya wazungu wamedemonstrate. Video unayoweza kuiona hapo ni video ambayo inaonyesha baadhi ya wazungu ambao wameingia barabarani wakidemonstrate ile sheria ambayo imeweza kuwekwa ndani ya nchi ya Israeli. Inaitwa Luxembourg, Luxembourg kama sikosei, nitaandika jina lake hapo mtaelewa. It's an European country, Luxembourg. Sasa wameingia barabarani kudemonstrate sheria ambayo imewekwa na Waisraeli ili mradi waweze kuua Wapalestina. So Israeli juzi tu, wiki hii juzi tu kushinda jana, waliweza kuweka sheria ambayo ilipitishwa ndani ya bunge, ambapo wabunge ndani ya Israeli waliweza kupiga kura na kupitisha hiyo sheria, ambayo sheria ilikuwa inasema kwamba wale wote ambao walitekwa mateka ama walikamatwa kwenye vile vita ambavyo vilikuwa kama vya Palestine pamoja na Waisraeli na wakapatikana Wapalestine wameua baadhi ya Waisraeli, basi wanapaswa kunyongwa haraka sana iwezekanavyo. Na kama tunavyojua kwamba kuna magereza ndani ya Israeli ambayo yamefunga Wapalestina mamia na maelfu ya Wapalestina pale, ambapo kwa ufupi, kulingana kwamba ile sheria imeweza kupitishwa rasmi, inamaanisha kwamba Wapalestina wale wanapaswa kunyongwa. Na hivyo basi watu kutoka ama watu wengine kutoka sehemu za uzunguni wakajitoesha na kujaribu kudemonstrate ama kuonyesha ile hali halisi ambavyo ipo, ambapo walikuwa wameshika vitu kama it's like a rope, ile imeshikwa ile string ile ambayo mtu anahangiwa hivi anyongwe, walikuwa wamezishika kama nne tatu hivi wakitembea kwa pamoja na kuonyesha ule uchungu ambao upo endapo mtu atanyongwa. Hivyo basi wakawa wameshika mabango na kusema kwamba no to execution, ya kwamba hakuna unyongaji wa Wapalestini. Yani walikuwa wanakataa ile sheria ambayo imeweza kuwekwa isiweze kufanya kazi kabisa. Alafu kuna Muislamu mwingine anakuambia kwa wako na pesa Saudi Arabia. Hawa ni watu ambao wako na nguvu, they have money. Qatar ni watu ambao wako na nguvu, wako na pesa. UAE, talk about those countries, ni nchi ambazo ziko na hela nzuri sana, lakini mwisho wa siku mzungu ndo anajitokeza na kupinga sheria ambayo Waislamu wanaenda kuteswa, ama niseme watu wanaenda kuteseka. Acha, okay, sawa sawa, Uislamu tuweke, astaghfirullah, wala sisemi Uislamu hawekeki kando, lakini tu imagine sasa sio Waislamu, basi ule ubinadamu wa kwamba hii ni sheria, na sheria siku zote tunasema kwamba sheria ni msumeno, lazima ikate mbele na nyuma. Lakini kwa sasa hii ni sheria ambayo iliweza kuweka ndani ya Israeli, ni sheria ambayo inakata mbele peke yake. Kwa hivyo huu si msumeno, ni kama hata si kisu pia, kwa sababu kisu kinaweza kata mbele na nyuma, lakini hii ni mbele, yani ni mbele, twende mbele peke yake. What does that mean? Ya kwamba Mpalestini akipatikana na hukumu ya kwamba amemuua Muisraeli, basi Mpalestina anafaa anyongwe. Lakini Muisraeli akipatikana na hukumu ya kwamba amemuua Mpalestini, yeye yuko huru, hana shida yoyote. He is very okay. Hakuna kunyongwa, hakuna kufungwa, hakuna kufunguliwa mashtaki, hakuna kufanyiwa chochote, yuko sawa, kwa sababu Wapalestini walimuumbwa na Mwenyezi Mungu kuletwa duniani ili waweze kunyongwa tu na Waisraeli. Subhanallah. Hichi ni kitu ambacho mimi sijakubali mpaka leo, lakini nikiona nchi nyingine ambayo ni nchi kama ya uzunguni ndio inaingilia jambo hili na kudemonstrate, kufanya maandamano ili sheria hii isifanye kazi, wakati kunazo nchi ambazo ni za Waarabu ambao wanajiamini kwamba wameshika dini ya Kiislamu, lakini mwisho wa siku there's nothing that they are doing, wamenyamazia tu, yani hivyo tu.
So guys, that's how it is. Ukiona mabango hapo ambayo yameandikwa, nafikiri umeyaona vizuri na umeweza kuyasoma. Ikisoma kwa mbali ama ikisomwa kwa karibu, nitakusomea kwamba inamaanisha stop execution, yani unyongwaji wa Wapalestine uweze kusimamishwa, isifanyike. Hilo ndio bango la kwanza, na maneno ambayo yameandikwa hapo kama Kiarabu ama kwa lugha ya Kiarabu ikimaanisha kwamba ni wananchi wa Luxembourg wameingia barabarani kuandamana kupinga sheria ambayo imewekwa na Waisraeli wanaotaka kuwanyonga Wapalestine ambao walipatikana na makosa kwenye magereza ndani ya Israeli. So hiyo ndio description ambayo ilikuwa inaeleza hapo, na kwa sasa wako barabarani ili mradi waweze kupinga sheria hii. Kiukweli kabisa, it's a big shame to these Arab countries. Mi naendelea tu bado kuinsist hapo ya kwamba ni aibu kubwa sana kwa hizi nchi ambazo zinaitwa nchi za Kiarabu ambazo tunasema kwamba ziko na nguvu ya dola, lakini still bado they cannot do anything because hao wanaamini ya kwamba Mwamerika ndio kila kitu kusema, na kwa sababu Mwamerika ameungana na Israeli, basi kile kitu ambacho anakifanya Israeli kwao hao ni sawa. Ndio kunaye mbunge mmoja kutoka sehemu ya nchi ya Spanyola, mwanamke ambaye amejitokeza jana na kusema kwamba endapo Israel haitastopishwa ama haitasimamishwa kufanya kile kitu ambacho wanaendelea kufanya ndani ya Gaza na ndani ya Iran na Jordan kwa pamoja na Yemen, basi Israel baada ya vita hivi ambavyo vinaendelea dhidi ya Iran, Israel itachipuka na kupiga nchi nyingine, kwa sababu kwao hao wataona ni sawa and everything on them it's okay because hakuna mtu yoyote ambaye anawa caution, why are you doing this? It's like the world now wanamsupport Israel afanye kile kitu ambacho anaendelea kukifanya kwa sasa, ikizingatiwa kwamba wananchi wenyewe tayari wa ndani ya Israel kwa sasa wameingia barabarani, wanaandamana kwa ule mfumo ambao unaendelezwa na yule ambaye ni Netanyahu ambaye ndo rais ama prime minister wa nchi ya Israel, wakimwambia kwamba kitendo anachokifanya sio kitendo kizuri, kwa sababu watu wanateseka, bidhaa zimeanza kupanda bei, maisha yamekuwa magumu, hawapati maji safi, mili imeoza barabarani, a lot of dead bodies zimerusharushwa, tunnels zile ambazo wanajificha wanajeshi zinatoa harufu, kumaanisha kuna watu wamekufa huko ndani, lakini mwisho wa siku Netanyahu hataki kusimamisha hivi vita ambavyo vinaendelea. So ni dhahiri shahiri ya kwamba huyu jamaa ako na zana za vita, lakini tatizo hataki kusikiza wananchi, kwa sababu siku zote wanasema kwamba tunachagua viongozi kuwaweka ili waweze kutuongoza, lakini viongozi hao hao wanapaswa kuongoza kulingana na ile sheria ya nchi pamoja na matakwa ya wananchi. So endapo matakwa ya wananchi sivyo vile ambavyo viongozi wanafanya, basi kiongozi anafanya makosa. So dhahiri shahiri 100% hapa tukubaliane, tuseme kwamba kiongozi wa nchi ya Israel anafanya makosa makubwa sana ambayo wananchi wake hawajakubaliana nayo mpaka sasa.